Bana ilianza kama utani hivi, lakini Niffer anaendelea kujimwaga na kububujisha maneno ya mapendo daima, mapenzi daima kwa jamaa yetu bana King Kiba. Na unafahamu pia bana kinachotu confuse sisi bana, Alikiba ni mtu wa kimya sana, huyu jamaa ongeaji, lakini Niffer bana ameendelea pia kuongea maneno mengi sana kuhusiana na yeye pamoja na ndugu Kiba, ambapo tumejuzwa pia kwamba hii inatajwa kuwa ni next couple au ni mahusiano pia ambayo yapo kwanza kitambo kidogo, lakini ni private fulani hivi. Unajua ni nini? Niffer amekuwa kwenye mahusiano muda mrefu kidogo ambayo watu hawayafahamu. Tuna guess tu, mara anatoka na Patrick Kanumba, mara anatoka na fulani, lakini mwenyewe amekuwa anakataa. Na wengi wanasema pia sababu moja wapo inamfanya Niffer kukataa ni kwa sababu ana date na mwanaume wa mtu, Ali Kiba, Ali K, King for real. Lakini sasa hivi ni kama wanaelekea kuweka vitu vyao public. Mara ya mwisho bana Niffer tulimuona Taifa pale akimkimbilia goalkeeper bana wa Yanga baada ya kutokea huko baada ya kutoka kucheza fainali za kombe la shirikisho, ambapo alieleza pia Niffer kwamba anamkubali sana huyu mwamba na anaamini jamaa anaweza kadaka moyo wake. So Niffer na watu wa mpira mpira dam dam milele. Hili bana sasa hivi kwa Alikiba ni jambo ambalo yupo nalo very very serious. So pia wana mchakato wao. Moja kati ya swali ambalo watu wengi wanajiuliza pia, connection ya Niffer na Alikiba kwenye huu mchakato wa kuchangia watoto wasiojiweza na kununua jezi za Alikiba, walikutanaje? Kutanaje? Niko na ujumbe mzito na mzuri wa Niffer hapa ambao ameuandika kwa ajili ya Alikiba, bana King Kiba, kwa ajili yake akisifia pia masmile na vitu kama hivyo hapo. Wabongo bana wanazungumza na Niffer kwamba ajishikilie sana. And tunafahamu pia it's not a big deal kwa sababu Alikiba pia ni mtoto wa Kiislam, so anaweza pia kuongeza pisi nyingine na isiwe mbaya wala nini, ile itategemea pia bibi Amina uko tayari? Are you ready? Alikiba sifa yake moja kubwa Brett bana iliyotukuka ni kwamba jamaa si mtu kabisa wa kuweka public ya sasa mambo zake za mahusiano. Unajua hata mrembo ama bibi Amina tulifahamu kwa sababu Kiba bana alipata nafasi ya kufunga naye ndoa, lakini hiyo time ameanza relationship na wanawake wengine ambao Kiba kazaa nao, mimi naye hatujaifahamu kabisa. Moja kati ya CV mbaya kuwahi kutokea kwenye maisha ya King Kiba bana ambayo iliwekwa hadharani, yeye anaitwa Gig Mahela bana. Alikiba si alijichanganya pia kwa Gigi akachovya kidogo, wataalamu anasema alipita. So Gigi alikuja kumweka hadharani bana, kaika hadharani kabisa, na bahati mbaya anasema mimi nilipita na Kiba, lakini pia nilitoka na mdogo wake. Na bahati mbaya tena anasema Kiba alikuwa second one, yani alianza na Abdu Kiba alafu Alikiba akaja kajikoreza hivi bana. Afu Gigi anasema eti mimi sikuwa najua kama ni mtu na nduguye. Noma sana. Kwenye maisha yako umekuwa unasikia pia listi baadhi za watoto wa kike wasanii ambao Alikiba amewahi kupita nao ila haikuwahi kujulikana, na hivyo ndivyo ilivyo. Ila mwamba bana anakaza sana mpaka waje kujiweka hadharani wenyewe. Wengi wanaongea pia bana kwamba da, sema Kiba bana ana tabia moja hivi, ukiwa kwenye mahusiano naye huwa hapendi watu wajue kabisa. Na tofauti na Diamond Platnumz, japo Diamond pia hizo pigo anazo, kuna wanawake anapita nao alafu hataki jamii ijue. Wewe ushaiwaza kama Diamond Platnumz amepita na Paula, sijuzi ndio umekuja kufahamu baada ya vitu kwa hadharani. So wanasema if you know you know tu bana. Niffer bana na Alikiba wanaendelea kutuchanganya tu, na wanasema lisemalo lipo, kama halipo basi hivyo ndivyo linavyokuja. Ila inatajwa pia kwamba hii ni kapo ambayo imekuwepo, ila kimya ulitanda kidogo miezi fulani hapo nyuma. The real power of a man is in the size of a smile of the smile of the woman sitting next to him. Hili neno ameliandika Niffer pale Instagram account yake akiwa amemposti Alikiba. Bana, kama unaona hivi kila fulani inakuwaje bana? Da, kuna ndugu yangu anasema we Niffer Maduveti, unaona usituache hivi hivi bana, umetupa na kiujumbe cha kulalia cha mahaba kwa Alikiba kwa Mr. kama umeishia bana uko mbele, kaandika vitu vingi afu mimi sipaswi kabisa kupita navyo, ila hivyo ndivyo Niffer alivyoamua kuisindikiza siku yetu kwa siku ya jana. Nawaza ama navaa viatu vya mrembo Amina, vile ambavyo anakuwa anajisikia. Basi iko hivi, tufanye kama Alikiba hana mahusiano na Niffer, lakini tuvae viatu vya bibi Amina, mrembo Amina, mkewe na Alikiba. Wewe ndio mkewe, unajisikiaje? Unaona jumbe kama hizi hapa, bibi wako anasifiwa kiasi hiki, alafu Ndo vile tena, sijui kama unanielewa. Mimi najua nimekujuza bana, sina zambi yoyote ambayo nadaiwa sasa hivi. Natafuta njia zangu za kusign out Hot Chamber sasa hivi, baadaye nikirudi mimi tuna enjoy hapa hapa mjengoni. Tutaonana baadaye hivi, itakuwa ni fresh ile kina manoma. See you next time until we meet again.